Tumerudi Masai Fungua Dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: matumizi ya nishati mbadala kwa kukuza maendeleo endelevu.
Sehemu kubwa ya maisha ya binadamu hutegemea nishati, na kama mnavyofahamu, kama historia inavyoonyesha kwamba mtu wa kale aliweza kugundua nishati ya moto kwa kupekecha vijiti, si ndio?
Ndio ile alikuwa anafanya kwenye mapoli kule.
Ufumbuzi huo haukuishia pale au kukomea pale, bali kila siku zinavyozidi kuendelea nishati iliweza kuvumbuliwa na njia mbalimbali ziliweza kuvumbuliwa, na hivyo kusababisha vitu halisi vya nchi yetu, vitu halisia kuwa na thamani na pia kuweza kutumika kama nishati mbadala. Lakini je, tunafahamu hii nishati mbadala? Tukisema nishati mbadala tunaongelea nini hasa?
Nishati mbadala naelewa kama kuna gesi, kuna umeme wa kutumia maji, kuna pia kama ulivyosema makaa ya mawe.
Nishati mbadala inaweza ikakurahisishia maisha. Kwa mfano kama pale ambapo ungeweza ukatumia gharama kubwa kutumia umeme, kulipia umeme, unaweza ukatumia hizo nishati mbadala na Ambayo ni kama biogas.
ambayo ni kama nini?
Unaweza ukasafisha mazingira kwa kutumia zile taka, unachukua zile taka unatumia kama kuzalishia biogas.
Kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi, ili tupate kufahamu na kuelewa ni mambo gani tunayozungumzia. Twendeni kwenye Zamandani.
Tunaposema nishati jadidifu tunamaanisha kwamba ni vyanzo vya nishati ambavyo hata ukivitumia haviishi. Vyanzo hivyo ndio kama upepo, inaweza ikawa jua, inaweza ikawa tungamo taka ambayo hiyo ni biogas au biomass, lakini pia inaweza ikawa maporomoko ya maji na nyinginezo. Vyanzo hivi vimekuwa vinatumika, lakini changamoto kubwa ni kwanza uhaba wa wataalamu. Wataalamu wamekuwa ni wachache kwa sababu kinachochangia kuwa wataalamu wachache, kumekuwa na vyuo vichache ambavyo vinafundisha hii teknolojia hizi za nishati jadidifu. Unapotumia nishati jadidifu hauna zile gharama za mwendelezo, lakini kingine pia kuna mambo kama ile ajira endelevu, wanakuwa wanapata ajira endelevu. Kingine pia kwa shughuli za kiuchumi, mtu alikuwa labda anafungua duka mpaka saa ile giza linaingia anafunga. Kwa hiyo ataweza kuuza kwa muda zaidi. Licha ya hivyo kuuza zaidi, anaweza kauza pia kwa kutumia taa ya chemli, mtu anaweza kasema, lakini kwa kutumia taa ya sola au ya nishati jadidifu itawezekana huyu mtu yeye akawavuta watu wengi zaidi, kwa sababu duka lenye mwanga linawavuta watu wengi. Lakini si hivyo tu, kwa Tanzania nafikiri tunahitaji kuwa na vyanzo vingi zaidi vya nishati. Wazalishaji wa kutumia mikongo midogo, yani mini grid, wao wanakutana na changamoto kwanza ya kuwa na ufahamu wa namna ambavyo wanaweza wakaandikia miradi hii, kuanzia kwenye upembuzi yakinifu hadi kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya kutekeleza miradi hii. Ipo haja ya kila mmoja sasa kujua kwamba kwenye nishati jadidifu si kitu kigeni na si kitu ambacho ni cha wasiwasi. Kwa hiyo natoa changamoto kwa Watanzania na watu wote wale ambao wanasikiliza kipindi cha Minibuzz waweze kutumia fursa hii kwa ajili ya kuwapatia nishati Watanzania, pia kwa wao kuongeza vipato, kwa sababu unapowekeza kama tuseme kwa kuzalisha umeme kwa ajili ya kuingiza kwenye grid utapata kulipwa na TANESCO na utakuwa umesaidia jamii inayoishi Tanzania.
Tumeona Zamandani kuhusu nishati mbadala. Sasa nani anaweza akanielewa akaniambia kitu gani ambacho ameelimika kutokana na hii Zamandani?
Kwanza nipende kutenganisha nishati jadidifu na nishati mbadala, ni vitu viwili tofauti. Nishati jadidifu kama walivyozungumza kwenye Zamandani ni kwamba ni nishati ambayo inaweza kutengenezwa na kutengenezwa tena.
Kwa nini watu hawapendi kutumia nishati mbadala?
Mimi nadhani kitu kingine kinachochangia labda watu wanakwepa vitu kama vile ni gharama.
Mimi naona ni elimu tu na uelewa wa watu kutokana na kutumia hizi nishati mbadala.
Tuna changamoto gani?
Changamoto inayopatikana katika sekta hii, kwanza watu kutoelewa wanapopewa elimu. Muda mwingi sana watu hawataki kushughulikia ile elimu wanayopewa.
Wana misingi sana ya kudharau, na changamoto inayopatikana ni hasara.
Kwa nini unafikiria elimu haijatolewa vya kutosha kwa nyakati kama za sasa?
Wale ambao wanahusika na walitakiwa kutoa elimu hawajaitoa inavyotakiwa. Mfano rahisi ni kwamba ziko njia nyingi hizi kama tunavyozungumza mbadala, ziko njia nyingi mbadala za kupata nishati mbadala ambapo wananchi wangeweza kutumia badala ya hizi kuni, mkaa, lakini hazitumiki. Ila sisi kwa Tanzania tumebarikiwa, ziko.
Hebu tutajie moja mbili ili watu watajue.
Tuna mojawapo ni hii tunasema nishati ya gesi asilia. Hiyo tunaita nishati mbadala, si jadidifu, kwa sababu nishati ya gesi asilia pia na yenyewe itaisha. Tuna kiwango tunakijua. Kwamba ingesaidia wananchi wangeacha kutumia kuni na mkaa, lakini tuliahidiwa miaka mingi kidogo iliyopita kwamba tungewekewa mabomba hapa Dar es Salaam na angalau kila mtu angekuwa na bomba lake nyumbani, angetumia gesi yake kutoka kwenye bomba moja kwa moja.
Gesi kama gesi, sio kwamba watu hawataki kutumia vitu kama vile, sawa, lakini serikali kama serikali ingeangalia hawa wananchi wake itawasaidia vipi, sawa. Unapomwambia mtu anunue gesi, labda awe na jiko la gesi lile kulitumia, kununua kwanza jiko lile likiwa na ile gesi, sawa, ni pesa nyingi kwa ile mwanzoni.
Ni salama, lakini ni salama.
Kwa hiyo watu wengi, na mbali na hivyo, pamoja na kwamba watu wananunua hivyo, hawajui bado, watu wengi wanatumia, lakini ni kitu ambacho kinahitaji uangalizi sana.
Salama ama si salama?
Sio salama.
Kuna usalama mtu akielimishwa, lakini asipoelimishwa jinsi ya kutumia, hamna usalama.
Tunafaidika vipi dada?
Kosti ya gesi ni gharama kubwa,
Gharama.
Mkaa 2,000 kwa siku, kwa mwezi 60,000, gesi 50,000 kwa mwezi.
Wewe ungependa iwe kiasi gani ili kila Mtanzania apate kufaidika kwa mtungi au ama kwa nani yote ile?
30,000.
Unaona kwamba ni kichekesho kaka kule nyuma.
Matumizi ya gesi na mkaa ni tofauti. Mkaa unaweza ukawasha ukapikia maharage alafu ukabaki ukaufunika, baadaye unaotumia tena, ambao utakuwa umechemshia maharage kwa masaa 3 au 2. Lakini gesi huwezi kuiwasha masaa 3, itakuwa inaenda nyingi sana, tofauti na mkaa.
Kimsingi ni elimu, watu hawajajua. Si kweli kwamba huwezi kutumia gesi ukapika maharage na baada ya kumaliza kupika maharage ukaendelea kuitumia tena. Ni elimu ya matumizi ya nishati. Kimsingi kama mimi nyumbani natumia gesi kufanya kila kitu. Unapika maharage, unapika kila kitu.
Unatumia gesi ya shilingi ngapi kwa mwezi?
Sio 10,000 kweli?
Hapana. Kwa mfano, ukitaka kupika maharage vizuri kwenye gesi unatumia pressure cooker au sufuria ambazo unahakikisha zina mfuniko, kwa sababu watu wengi wamezoea kupika chakula kiko wazi. Ukipika kiko wazi, ile nishati yote unapoteza. Ukiwa umefunika utatumia muda mfupi na chakula kitaiva na nishati yako utakuwa umetumia kidogo.
Nani anapaswa kuhamasisha watu?
Anayepaswa hasa kuhamasisha watu ni kwanza jamii ndani ya nyumba. Mfano, una mfanyakazi umetoka naye kijijini, kama hujampa elimu ya gesi, nafikiri atakulaza na njaa, kwa sababu kama mfano umeme umekatika, yeye anajua gesi atumika umeme, hujampa elimu, anakuwa kana njaa. Akija ukimwambia ukiwasha, anakuambia umeme ulikatika. Kumbe gesi ile unataka umpe elimu. La kwanza unamwambia bwana, hii gesi inawashwa hapa na hichi ni kitu fulani, usijaribu kuwasha moto ukiwa wazi. Hiyo ni elimu ya kwanza. Sasa kama huna elimu hata hivyo ndani ya nyumba kwanza, basi unaweza ukafeli.
Kuna wizara mbili zinazohusika moja kwa moja na swala hili la nishati au nishati mbadala. Moja ni Wizara ya Nishati yenyewe, pili ni Wizara ya Mazingira. Kwa maana gani? Tunapotumia nishati mbadala, Wizara ya Mazingira inafaidika kwa maana mazingira yetu yanakuwa safi, lakini pia tunapunguza hewa ukaa ambayo ndio inachafua na kuongeza hewa joto huku duniani. Kwa hiyo Wizara ya Mazingira pamoja na Wizara ya Nishati wangeshirikiana kuhakikisha kwamba wanafanya elimu kwa wananchi kujua umuhimu wa nishati mbadala na jadidifu kuliko hizi nishati nyingine, ili na matumizi yake na faida zake.
Tumeshusha watu na tunaendelea na mada. Nini kifanyike ili kuweza kuhamasisha watu kutumia nishati mbadala?
Itolewe elimu ya kutosha.
Serikali ifanye kitu kinaitwa subsidy, kwa maana ya kwamba
Kitu kama subsidy ni ambayo kwa Kiswahili ni nini?
ni fedha kiasi fulani zinakuwa zimetolewa kuwezesha wananchi kununua bidhaa hizi za nishati mbadala kwa bei poa kidogo. Kwa hiyo serikali inakuwa imewawezesha wananchi kuweza kununua.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu wanasema kwamba elimu ni kitu muhimu sana. Bila hivyo mwananchi anakuwa yupo gizani, si ndio?
Ndio Masai.
Sana. Na tena kama sisi ambao mimi mara ya kwanza nikiona ile jiko ya magesi nikiwasha nakimbia naenda kukaa nje, naogopa, nasema inaweza kalipuka, kumbe ni salama tu. Na alafu kitu ambayo ilikuwa ananifanya nisinunue ile, ilikuwa nasema nikitaka kuchoma mahindi nitachomaje pale? Ndio hiyo
Utachomaje pale? Yaani unawaza mahindi tu.
kuchoma mahindi.
Basi Masai, kuna watu wengine nao wangependa kutoa hoja hizi, waseme.
Si hapo jamani, wale wanajua, walikuwa wanajua. Tembeleni ukurasa wetu hapa Facebook, unadondosha hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona ramani yetu Engaraidio tunaweka hapo. Asubuhi mapema unaenda kituo ya mabasi, unasimama pale, utatupata hapo na wewe unapanda.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tuendeni kwenye breki, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msitoke hapo.